Mchumba wako?
Yako mchumbangu.
Wewe nani mchumba wako? Hebu kaishi hapo hapo. Wewe mimi mchumba wako wewe?
Wewe hunijui?
Tena kwanza una hadhi ya kuwa mchumba kama mimi, umesikia?
Ah, ngoja. Hakuna mtu alileta posa kwako?
Hamna mtu aliyeleta posa. Alafu sikia, hiyo neno mchumba mchumba ishi. Mimi sio mchumba wako, sawa eh?
Wewe.
Mimi huyo. Sio mwingine, hakuna mwingine, ni mimi, sio mchumba wako. Kwanza una hadhi tena koma. Kaka koma. Na kuheshimu, uniheshimu. Eh, ndo hivyo. Ndio nishakwambia, yani sitaki kusema maneno mengi. Sio mchumba wako. Yesi hata nikwambieje ndugu yangu. Hivi wewe
Haya sawa, kwa tumekataa.
ndo kwa heri baba.
Usifanye hivyo lakini.
Ndo hivyo hivyo.
Jua
Nimeshaamua, yani ndio hivyo hivyo, pigia mstari hapo. Yaani hapo weka nini, weka na nikosa, mkasi. Mimi sikutaki. Nenda na yako na mimi naenda na yangu. Sikutaki. Nikwambieje?
lakini usifanye hivyo.
Sitaki.
Pole sana kijana, maana yalokukuta sio poa. Wewe hujui kama yule pale ni mchumba wa mtu.
Mchumba wa mtu?
Mchumba wa mtu ndio wa huyo rafiki yako unatembea naye, ndio mchumba wake yule. Kwani wewe ulijua hilo? Na kashapeleka posa.
Hapana. Yule kapeleka posa kwa ajili ya kwenda kunipelekea mimi. Kwa hiyo mimi pale mimi ndo muoaji.
Hamna hata hivyo tarehe 20 ni ndoa yake. Anaolewa na yule kijana rafiki yako tarehe 20. Kwa hiyo unavyoonekana umempenda sana yule mwanamke, si ndio?
Ndio mimi nimempenda.
Sawa, umempenda, lakini mwenzako ndo akupendi, ana mchumba wake. Hata hivyo tarehe 20 anaolewa. Kwa hiyo tu jiepushe, kaa naye mbali.
Mimi hapo bado sijakuelewa. Kwa hiyo nataka kuniambia kwa sababu si ndio yule nani rafiki yangu naendaga pale nani yule? Yeye kwa hiyo ndo mchumba wake.
Ndio mchumba wake yule rafiki yako yule mrefu mrefu mwembamba ana matisheti la maaruni, ndio yule anataka kuwa. Hata hivyo ndio tarehe 20 mwezi huu tarehe 20. Ila kama unabisha nitakuja kukuonesha kwa macho yako hivi.
Lazima mimi nibishe kwa sababu mimi ndo muoaji. Lazima nibishe. Japokuwa sawa hayo yote na nani kwa sababu ni changamoto tu ambazo zinaweza zikaweka sawa. Lakini kwa kusema eti yule eti ndo atakuja eti ndo ataoa yeye, inakuwa sio kweli kwa sababu mimi nimepoteza gharama zangu nyingi. Nimepeleka barua mimi hapa. Nimepeleka hela za posa 400,000. Nishapeleka kabisa. Alafu sasa unavyoniambia yani yeye ndo anataka kwenda kuoa. Kwa hiyo yeye anataka ende akaoe kwa gharama zangu nilizozitumia.
Inawezekana. Sasa kama wewe uamini tarehe 20 nafika, au yule pale ni ndugu yako na ni rafiki yako, kaa umuulize. Hata hivyo tarehe 20 ndoa, ila usiponiamini kuja kujionea mwenyewe kwa macho yako mawili. Lakini mimi kama nakuonea tu huruma wewe.
Na bwana, unayo usinichanganye bwana.
Haya, mimi naondoka.
Chana na mimi.